Mtazamaji, kwa taarifa zaidi kuhusiana na kesi hiyo ya kesho, Ibrahim Karanja na mwenzangu Kennedy Muriithi wanakuandalia taarifa. Bila shaka muda si mrefu utakuwa unazipata kwa kina.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kuelekea kule Mombasa ni kwamba mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir ndiye gavana wa pili wa kaunti ya Mombasa baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliofanywa jana.
Sharif aliibuka mshindi baada ya kupata kura 119,083 akifuatwa na mpinzani wake wa karibu Hassan Omar Sarai wa chama cha UDA aliyepata kura 98,105 kuthibitisha kwamba licha ya kuwepo wagombea wengine, kinyang'anyiro kikuu kilikuwa baina ya wawili hao.
Na aliyeibuka watatu katika uchaguzi huo ni Hezron Awiti wa VDP aliyepata kura 875, huku naibu gavana anayeondoka William Kingi wa PA akishikilia nafasi ya nne na kura 712.
Shafi, mkazi wa chama cha UPA, naye alijizolea kura 633, mgombea huru Daniel Munga akiibuka na watano kwa kura 402, huku Said Abdalla mgombea wa UPA akifanikiwa kuenda kura 33 katika kipute hicho.
Na Abdulswamad hata hivyo ameahidi kufanya kazi na viongozi wote kwa minajili ya kuboresha maisha ya wakazi Mombasa.
Let this be a lesson kwa kila mmoja. You can win these elections without necessarily kutusiana ndio uweze kupata mileage. Tumekubaliana na ndugu yangu Hassan Ali Joho, panapo majaliwa, baada ya kuapishwa hivi tu,